Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imedhamiria kuleta mabadiliko makubwa katika Wizara ya Afya ili kuhakikisha inatoa huduma bora kwa wananchi. Mheshimiwa Rais amesema hayo wakati alipokuwa akizungumza na wananchi, viongozi pamoja na wafanyakazi wa hospitali ya wilaya Chake Chake huko Vitongoji katika hafla ya ufunguzi wa hospitali hiyo. Amesema hivi sasa mazingira ya hospitali ni ya kuridhisha kutokana na miundombinu iliyopo, hivyo inatoa matumaini makubwa juu ya kuwahudumia wananchi kwa ufanisi.
Serikali ya awamu ya 8 imedhamiria kuleta mapinduzi makubwa katika utoaji huduma za afya. Na nikisema mapinduzi makubwa nakusudia katika mifumo yote ya afya, kuanzia miundombinu kama hii tunayoiona, vifaa tiba ambavyo tunaviona humu vya kisasa kabisa, upatikanaji wa dawa utakuwa wa aina yake, sio ule wa kusuasua. Lakini swala la kutumia mifumo ya teknolojia yani IT itakuwa ya kileo kabisa, na hatimaye tutapenda kuhakikisha kwamba hata fedha zinazotumika katika huduma za afya zinaongezeka.
Akizungumzia kuhusu kuchukua sekta binafsi katika hospitali hizo kwa baadhi ya huduma, amesema serikali imeona ipo haja ya kushirikiana na sekta hizo kwani itarahisisha upatikanaji wa huduma, lakini pia itaondoa changamoto ya wananchi kufuata matibabu nje ya visiwa vya Zanzibar.
Sekta binafsi ni mahodari zaidi wa usimamizi kuliko sisi serikali. Hilo ni wazi kabisa. Wako watakaokataa, lakini hilo ni wazi kabisa. Sisi tumefanya kazi kwenye sekta ya afya hii. Nimefanya kazi mimi binafsi serikalini na nimefanya kazi sekta binafsi. Ni tofauti kubwa sana, kwa sababu sekta binafsi wanasimamia kwa karibu. Leo tuko hapa, maabara inafanywa na sekta binafsi, radiology inafanywa na sekta binafsi, huduma za tiba zitatolewa na sekta binafsi kwa kushirikiana na serikali. Lakini mwisho wa siku tunataka usimamizi, tunataka vituo hivi vya afya vitunzwe ili vifaa hivi vinavyofanya kazi humu viweze kudumu kwa miaka mingi.
Pia Mheshimiwa Rais amewataka wafanyakazi hao kuondoa hofu juu ya mashirikiano hayo, kwani atatoa fursa nzuri kwa wafanyakazi kuongeza taaluma katika kutekeleza majukumu yao, huku akiwataka kuunga mkono juhudi za serikali pamoja na kufanya kazi kwa bidii kwa manufaa yao na wananchi wote.
Watu mara nyingi wanaogopa mabadiliko, watu wanaogopa mambo mapya, watu hawajui mbele kuna nini. Kwa hiyo watu wanakuwa na hofu. Wafanyakazi wetu wa Wizara ya Afya walikuwa wana hofu, labda tutapoteza kazi, labda hivi. Nataka niwatoe hofu. Hakuna mfanyakazi hata mmoja atakayepoteza kazi, na kwanza tunahitaji zaidi, kwa hiyo tutaendelea kuajiri.
Kwa upande wake, Waziri wa Afya Zanzibar Mheshimiwa Ahmed Nasser Mazrui amempongeza Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa juhudi zake katika kuimarisha sekta hiyo na kutoa faraja kubwa kwa wananchi.
Huduma za kutolewa ni pamoja na huduma za nje OPD, kliniki mbalimbali, huduma za wagonjwa wa dharura emergency, huduma za wagonjwa mahututi ICU, huduma za upasuaji, huduma za uchunguzi wa maabara biochemistry, hematology, parasitology ambazo zinatolewa na kampuni ya Lancet, na radiolojia ambayo ni ultrasound, x-ray na mambo mengine yanayotolewa na kampuni ya NSK. Aidha, hospitali hii ina uwezo wa kulaza wagonjwa 100 kwa wakati mmoja na imeweka mtambo wa kuzalisha tiba hewa ya oxygen plant. Kwa mara ya kwanza Pemba tunao mtambo wa kuzalisha oxygen plant.
Mheshimiwa Rais yupo kisiwani Pemba kwa ziara ya siku mbili ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 3 tokea kuingia madarakani na kuiongoza Zanzibar, ambapo kesho anatarajiwa kuendelea na ziara yake katika mkoa wa Kaskazini Pemba.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.